Kutoka kule kwenye mtandao wa YouTube. Karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja na Bwana atawainua na Bwana atawatenda mambo mema katika jina la Yesu Kristo. Jaiwere, I thank God because of you. Ulikuwa mgonjwa, Bwana amekuponya, Bwana amekuonekania. Naomba Mungu na azidi kukutenda mambo mema Jaiwere, in Jesus name. My sister Mam Twen, Unasema ni mimi nilibadilika sana tena kwa upana pastor. Oh, glory to God. Nashukuru Mungu. Asanteni sana. Jane Rose, how are you? Fungua nami Hosea 6. Nataka kunena kuhusu kumrudia Bwana. Hosea 6 mstari wa kwanza. Nimeamkia kazini na wale watu tunafanya nao kazi wakaniambia niwasalimie sana for the very first time. Wale mafundi wananijengea vitu. Leo wameniambia pastor, umesema umeenda Rachawai, enda usalimie hao watu na uambie hata sisi tutaokoka. Na tuwaombee by the way waokoke. Ni vijana wazuri tunaofanya kazi na wao, wengine ni Waluo, wengine ni Wakamba. Bwana asifiwe sana. Na wameniambia hiyo, sijui kwa nini wakaniambia msalimie kanisa na tutaokoka hivi karibuni. So let us pray for those brothers. Waokolewe na Bwana, si ndio wapendwa? Na itakuwa jambo la baraka sana. Nimeamkia kijiji pia. Nimeamkia kile kijiji tulikuwa jana. Kuna watu watatu nilikuwa nataka kuwaona, wale ambao walikuwa wameokoka. Nilikuwa nataka pia kwenda kumuona Bwana Chief. Maana Bwana Chief alinipigia simu. Unajua mkutano ulifika mahali ukavunja kingo zake. Sasa alikuwa ameniita. Na nimemshukuru Bwana kwa sababu pia yeye ameweza kutambua nguvu za Bwana haziwezi zikazuilika. Bwana asifiwe sana. Na ninamshukuru Bwana maana the next crusade tunaenda hapo juu mahali kunaitwa Torito. Ni lazima iko kijiji kibadilike. Ni lazima Kiambu ibadilike in Jesus name. Na muniombee tupate pesa tujenge hekalu hivi karibuni. Muniombee tupate pesa. We need more than 800,000. Muniombee tupate hizo hela tuziweke kwa mkono tuanze kujenga kanisa. Wale watu wanaobadilika tuingie tu mara moja hapo. Na nataka mnipromise tutaomba, kwa sababu nyinyi ni watu waombaji. Kuna kitu niliwafundisha kinaitwa kuomba. And I know nyinyi ni watu wenye kuomba. Tuliombea mkutano, mumeona vile nguvu za Bwana zimedhihirika. Emily, si ndio? Mumeona vile nguvu za Bwana zimedhihirika. Si mumeona hivyo? Mumeona watu wakiokoka zaidi ya 20. Praise the name of the Lord. Let us keep on praying. Na Mungu atatenda. Hosea 6 mstari wa kwanza, sijui kama kuna mtu ameniandikia hapo hivyo. Nataka kujifunza kuhusu ya kwamba Bwana anasema mnirudie. Simple words. Baraka zako huwa zinaanza wakati unatii sauti ya Mungu. Wakati tu unatii sauti ya Mungu, kuna kitu kinaitwa baraka. Praise the Lord. Na hapa ni very simple. Si mimi ninasema. Maandiko inasema na neno njoo. Sijui yako imeanza na nini. Yangu inasema hivi katika Hosea 6 mstari wa kwanza. Njooni, alafu kuna full stop. Njooni ni kama venye naweza kusimama hapa na kipasa sauti na kusema Jeriboro, hebu njooni mkaribie hapa. Praise the Lord. Catherine Wanjiru, njooni hapa mnikaribie. Shiko Joro, njooni. Kwa hivyo ni Mungu anayeitana, na wakati wote Mungu anapoitana, my sister Ruth Njoroge anaitana kukiwa na kusudi, ndiposa aweze kunena na watu wake. If I call people here for nothing, they will rebuke me. Wakati nitaita watu bure, niite watu kujeni, na mimi Mungu amenipatia hiki kibali. Nikisimama pale chini nianze kusema kujeni watu wa Mungu, kujeni kidogo tu, nawaomba. Naitwa Pastor Kiongo, kujeni dakika 2 niwaambie, they will come. Wakikuja hapo niwaambie hakuna kitu nilikuwa ninawaambia, wataona kichwa changu kina shida. Maandiko inasema Mary mbarikiwa, Mungu hajawahi kusana familia ya Israeli, ukoo wa Isaka, pasipo na kusudi. Kwa hivyo anatuita njooni. Anasema namna hii, tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Sikiliza, tumepita katika shida, tumepita katika matatizo. Ameturarua kwa nini? Tulikosa kusikia sauti yake. Na sasa katika kurarua kwake, Mungu yeye mwenyewe Atatuita na kuturudisha tena na kutushona upya, na ndiposa katika maisha yetu kutakuwa na mabadiliko ambao hakuna mahali pengine tutayapata, ni katika tu kutii na kumsikiliza Bwana. Na Mungu anapenda mtu mtiifu. Hata mama anampenda mtoto aliye mtiifu, baba anampenda mtoto aliye mtiifu. Kuna mme anapenda mke wake sababu ya kutii. Kuna mke anamheshimu sana mume wake sababu ya kutii. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo anatuita na anatuambia njooni, maana nyinyi mumeraruka, lakini katika kuraruka kwenu, baada ya kuwaita nanyi mkatii sauti ya Bwana, mkamrudia huyu Mungu. Katika kumrudia, nataka niwahakikishie, nataka niwaambie, kuna kuinuliwa tena, kuna kubarikiwa tena in Jesus name. Ndienda kwanĩrĩra mũno, ndaigua nogete kuma haha mũmero nginya haha gĩthũri, ndaigua kagĩgwatũka. Kĩo raigua itekwenda kwanĩrĩra mũno, niĩ thauti yakwa ĩthiaga ĩkĩambataga, sauti yangu inaendanga ikipanda, sijuangi ikipanda, siwezi kuongea na one tone, nimeumbwa hivyo. Praise the Lord. Kwa hivyo anasema amerarua na yeye atatuponya. Jina la Bwana litukuzwe. Shida tulizo nazo tunapokuja kwake tusemezane, atatuponya. Wakati unapoenda kwa daktari, daktari huwa anakutibu kulingana na magonjwa yako. Sasa yeye anasema njooni, nimewararua lakini niko tayari kuwaponya. Nataka nikutangazie, pengine ni ndoa yako haiendi sawa. Mungu anakuambia njoo tusemezane, hiyo ndoa nitaiponya. Pengine ni kazi yako haiendi sawa, Mungu anakuambia njoo, hiyo kazi yako nitaiponya. Anakuambia ni familia yako haiendi sawa, ataiponya. Mimi nimeshuhudia wapendwa. Jina la Bwana litukuzwe. Mniruhusu tu nipige simu moja hapa nikuje nipewe maji moto. I can't continue like that. Kindly, 1 minute only. Hallelujah. Ndaigua nĩtũkũgiana na mĩmero ĩno mũno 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 mũno. 1 minute only, kindly. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo anasema namna hii, nimesema hivi, wakati unaponenda kumuona daktari, huwa unaenda kumuona daktari kwa sababu ya maumivu na magonjwa ulio nayo. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati Mungu anapokuita, when God is calling you, wakati anawaita watu wake, wakati anaita kanisa, wakati anaita familia, huwa ana makusudi mema ya kubadilisha maisha mnayoyaishi na kuwaweka katika kiwango kingine ambacho pia nyinyi hamwezi kuwa mnakidhania. Hello? So listen to the word of God. Mungu anaweza itana kwa familia yenyu yote. Baba yako akose kusikia, mama yako akose kusikia, ndugu zako akose kusikia, wewe usikie sauti ya Bwana, maana Mungu huwaita wale ambao wako tayari kusikiliza mwito wake. Nikufuatie kidokezo. Wakati Mungu alipokuwa anataka kumimina Samueli mafuta, kumbuka Samueli alikuwa ni mtoto wa agano. Mama yake Hana alipomzaa walikula agano na Bwana, nitamleta katika nyumba yako na kichwa chake hakitaguswa na wembe wa kunyoa. Sikiliza, Maana kuna kitu hapa nataka uelewe. Alipopelekwa katika hekalu, walikuwa wanaishi na kuhani nabii na kuhani wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eli. Na usikilize, na ukikosa kuelewa uniulize swali nitajibu. Walikuwa wanaishi na Eli. Na wakati Mungu alipoanza kutumika, na wakati ambapo Mungu alijiandaa na kaona sasa wakati umefika wa mtoto Eli kuanza kutumika, maandiko wa mtoto Samueli kuanza kutumika, maandiko inasema alimuita mara tatu, na Samueli akasikia sauti, ili hali aliyekuwa anapaswa kusikiliza sauti kulingana yeye ni kuhani, hakusikia sauti. Na mtoto alipoitika, mtoto aliposikia kwamba anaitwa, akaitika, akamwendea Ali kwenye godoro ambalo alikuwa analala, akamwambia umeniita, niko hapa. Eli akamwambia nenda ukalale, wewe inaonekana unaota, enda ukalale, maana mimi sijakuita. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usimistake the voice of the Lord when he is calling you. Jina la Bwana litukuzwe. Pengine alikuita wewe ukasikia kuna sauti inakuita, uje msikizane, msemezane, na ndiposa familia yako iweze kubadilika, akupatie njia utakayoanza kuwaombea. Ukasikia sauti ya Bwana lakini haukufahamu. Siku ya leo ninataka Mungu akayafungua masikio yako, na wewe utakapofunguliwa masikio, kuna kitu inakupaswa kufanya. Be on the right path when God is calling. And how will you know uko kwenye right path wakati anaitana? Jambo la kwanza, epuka dhambi. Ukiona dhambi toroka. Ukiona dhambi toroka. Maana wakati watoto wa Eli walipofanya kinyume na matarajio ya Bwana, walipofanya kinyume na vile ambavyo Bwana alikuwa ameagiza wakafanya. Kumbuka walikuwa wanachukua huku, walikuwa wametengeneza huku zile nyama za madhabahu wanadunga huku kwa ile madhabahu, wanadunga nyama za madhabahu na wanakula, na baba yao hawezi kuwauliza. Kwa hivyo Mungu akaangalia akaona, wewe siwezi nikaachilia kazi yangu iendelee kuchafuka. Nuru yangu ama taa yangu ni kuzima, itazima juu yako. Na ni hatari sana mpendwa, wakati taa ya Mungu inapozima ndani yako. Wakati taa ikizima ndani yako, kazi ya Mungu haisimami. Taa yako huwa inaanza kung'aa juu ya mtu mwingine ambaye yuko tayari kutumika. Na kwa sababu Samueli Mungu alimwandaa akiwa tumboni, ndiposa Mungu akasema ya kwamba nataka tukule agano na wewe. Hana akamwahidi Bwana, nataka kuhani, na kuhani akazaliwa, nabii akazaliwa, nabii Samueli akazaliwa na akalelewa katika hekalu. Kwa hivyo alizaliwa wakati ambapo hakukuwa na mfalme anayetamalaki. You are not getting this one. Alizaliwa wakati ambapo hakukuwa na mfalme alikuwa anatamalaki. Taa za makuhani, taa za wafalme zilikuwa zimezima. Kwa hivyo ni lazima kungetafutwa hata kama ni mtoto, taa yake ing'are, kwa sababu kazi ya Mungu haiwezi ikasimama hata kwa nukta moja. Mungu hutumia kile kitu kiko karibu. Wapendwa, simama katika njia iliyo sawa, maana nuru ya Bwana itakuangazia, sauti ya Bwana itakuangazia. Na ndiposa anatuita, anatuambia njoo. Sikiliza, tusome tena. Njooni network, why are you doing this network? Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. Oh, glory, glory be to God. Shetani ashindwe na ashindwe milele na ashindwe mfululizo. Injili lazima itaendelea.
Injili hii lazima itafika mahali ambapo Mungu amepanga ifike. Na yule wa kubadilishwa leo lazima abadilishwe. Mniambie kama sasa imekuja sawa, ndiposa niendelee. Jina la Bwana litukuzwe. Nilikuwa narudia kusoma ya kwamba njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha. Ndiyo, inawezekana kuna majeraha mengi sana. Ukijiangalia wewe kwa nafsi yako, ukijiangalia wewe kwa mawazo yako, ukijiangalia katika maisha yako, umejawa na majeraha. Pengine kuna kijeraha fulani ambacho kinafanya uone ni kana kwamba Mungu hatakutumia. Hapana, anasema hayo majeraha ukuje ukiwa nayo, na unapokuja na hayo majeraha nitakufunga mie. One, jina la Bwana litukuzwe. Mungu alimchukua Sauli wakati Paul alikuwa anaitwa Saul, akamchukua, akamuosha, akamganda majeraha, na yeye akasikiliza sauti ya Mungu, akabadilika, akaanza kuhubiri Injili. Kwa sababu Mungu anapokuganda jeraha, haijalishi umezaliwa na nani, haijalishi umezaliwa wapi, bora tu utii sauti yake. Vile anasema njoo tusemezane, jambo la kwanza anapokuita ni kutii, itika, mfuate. Unapomfuata ukubali kugandwa jeraha. Watu wataona ndio uko na mawaa, watu wataona haufai kutumika, watu wataona wewe vile ulivyo, wataona wewe vile ulivyo na vile unakaa, hauwezi ukatumika, hauwezi ukasimama mbele za watu na kuongoza sifa. Kumbe hawajui uliitwa kitambo na ukatii sauti, na ulipotii sauti, uchafu, majeraha uliyokuwa nayo yakagandwa, kurarua ulikokuwa umeraruka ukashonwa. Ndipo leo Elizabeth Mwangi, I can proudly say tunaweza hubiri na wewe. Mamake John, I can proudly say ya kwamba wakati unapotii sauti ya Mungu, amekuganda, amekuosha, amekufanya kiumbe tajika. Utahubiri Injili, utaongoza sifa, utatunga nyimbo, utakuwa intercessor, utasimama na watu kukutii. Kwa nini? Hawajui wewe uliingiza kwenye factory setting na ukasetiwa tena, ukaundwa tena. You are a new creature. Jambo la kwanza ni vizuri kutii unapoitwa. Ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana kwa wakati anaoitana. Maandiko inasema hivi, hebu tusome tena. Baada ya siku mbili B atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atafufua. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka kutangaza hivi, kuna watu ambao wako katikati yetu, wako na vipawa vya Roho Mtakatifu. Wakati utakapomrudia Bwana, hizo vipawa ni lazima zitaanza kufufuka. Mtu aseme amen. Kuna vipawa viko hapa vinaanza kufufuka. Kuna mambo yako hapa yataanza kufufuka. Maandiko imesema baada ya siku mbili atafufua. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna vitu ambazo Mungu anataka kufufua katikati yenu. There is a revival between us. Kama uko hapa, back to the village, ulikuwa unahubiri, back to the village, Ulikuwa unaongoza youth, back to the village. Ulikuwa unahubiri kwa mikutano ya wamama, back to the village. Ulikuwa unaongoza vizuri kanisani, back to the village. Kuna kitu fulani ulikuwa unafanya, back to the village. Kwa familia yenu ni wewe ulikuwa unaongoza maombi, walikuwa wanakuheshimu. Haujui hiyo kitu ilienda wapi. Mungu anakuita umrudie, maana anataka kufufua hizo karama. Kila mtu ako na kipawa chake. Hakuna mtu ambaye hana kipawa. Ulizaliwa ukiwa na kipawa, na ndiposa ulikunjwa. Ulizaliwa ukiwa umekuja ngumi, maana kuna kitu fulani ulikuwa umeshika na mkono wako ambacho ni unique. Hakuna katoto kamezaliwa kama kamefungua mkono. Kunaye? Let me just ask this one. Wale wa mama ambao mumejifungua, kuna mtoto ameshazaliwa kama amefungua mkono? Watu kama Sally Evans msijibu hii. Nyinyi bado ni wasichana, na watu kama Sally Evans muondoke kidogo hapa sasa. Mko bado mpaka tufanye harusi. Nataka munijibu hapa. Mnasema no. Kwa nini? Kila mtu anazaliwa akiwa ameshika karama na mkono wake. Kila mtu anazaliwa akiwa ameshika karama na mkono wake. Wengine wanasemaga ati amekuja ngumi, amekuja kupigana na zile vita ziko duniani. Nani amekwambia? Hiyo ni upagani, hiyo ni uongo. You have a unique blessing. Ndiposa unazaliwa, Mungu amekukabidhi, umeifungia kwa mikono yako kama haujawahi kujua. That uniqueness uliyozaliwa nayo ilienda wapi? Mungu anasema ni kwa siku mbili nataka kufufua. Hapa najua kuna watu walikuwa wanaongoza nyimbo kanisani, lakini saa hii hata nyimbo mbili hawawezi kuimba. True or false? Unapomrudia Bwana, lazima hizo karama zifufuke. Na nilikwambia ninataka kwanza kuchipua hizo karama. Nataka kwanza kuchipua hizo karama. Na kuzichipua, it is only an easy task. Ni kutii sauti ya Bwana, ni kumrudia, na unapomrudia, it is all, it is all, all is done. Praise the name of the Lord. All is done. Naomba karama zote ulizokuwa umezaliwa nazo, ukashika mikono yako, ukaikunja, ukaikunja. Mwenye alinyosha mkono wako, eti wamekuja kukuona ukiwa mtoto, wananyorosha mikono, wanakulaani. Najua kuna watu wanakujanga, usikubali mtoto wako kuguzaguzwa wewe mikono namna hiyo. Mimi nawafundishanga mambo zingine, sijui kama mnashika. Teni bebe sawa. Mtoto mpaka wakati wake wa kufungua mikono haujafika, mtu anaanza kufungua mtoto wa mkono, mkono wa mtoto anaanza kufungua akinyorosha namna hii. Wewe unaachilia kile ambacho Mungu amempa mtoto wako kutoka ndani ya tumbo, watu wamuguzaguze wakimpaka uchafu. Mtoto huyo anakuwa mkubwa, hajielewi, hajifahamu, lakini ukweli ni kwamba kuna kile ambacho kilikuwa kinadhihirika ndani yake. Niĩ kwaca wana ũcio ndikwenda mũndutithie tebebe sawa. Mtoto akizaliwa uache afikize siku zake, na nitakuja kukufundisha hayo mafundisho. Ni siku ngapi mtoto wa msichana anavyofikisha ndiposa aletwe kanisani, sio abatizwe atiwe wakfu. Nitakufundisha ni siku ngapi mtoto wa kijana anamalizwa aletwe kanisani, umletee mchungaji na uandamane. Tene matwaraga ndutura, mwana aumagwo thutha na ndutura. Uandamane, umane thutha na ndirahũgĩ cia kwĩra Ngai nĩ wega. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩritaritũ. Bwana asifiwe sana. Si kubatizwa, hakuna mtoto anabatizwa. Na kama wewe ulibatizwa ukiwa mtoto, nilisema munipatie majina yenu, na wale walinipatia majina yenu Mungu awabariki. Kama wewe ni follower wa Pillar of Heart Worldwide Church, imani yetu ni ubatizo wa maji mengi uliobatizwa Kristo. Na next month niko na ubatizo kwa wale watu wote wameokoka. If you are in Kenya, haujawahi batizwa, wewe ulipakwa maji hapa, Ulipakwa hapa maji. Hiyo si kubatizwa. Ulipakwa hivyo kwa sababu ilikuwa ni imani ile ambayo ulipata ikifuatwa. Mama yako hakuwa anajua ukweli, alifuata hiyo, ukaenda ukapakwa hapa maji, hapa. Hiyo si kubatizwa. Maandiko inasema mtoto na abatizwe anapohitimu umri wa kujielewa. Alibatizwa. Ubatizo ni nini? Anajua ubatizo ni nini. Mnikubalisha nionje maji ya ndimu kidogo. Hallelujah, Bwana asifiwe sana. Tumeelewa? Hapo najua watu wengi sasa wamestuka. Praise the Lord. Uje ubatizwe. Anakuita njoo tusemezane. Come, he is calling you. Inasema hivi, sikiliza tuandamane. Unajua ni vizuri tunakuwa na mafundisho kama familia. Ni vizuri tunakuwa na mafundisho mazuri kama Wakristo wapendanao na kama watu wanaoombeana ukweli. Ukweli usio na kuficha mahali. Na hii sio biashara. I am teaching the true gospel. Ni wangapi wamebatizwa hapa? Hebu nione. Kama umebatizwa ubatizo wa maji mengi, inua mkono wako nione. Na pia ubatizo huwa unarudiwa. Shiko Muigai, ubatizo huwa unarudiwa. Kama ulibatizwa na haukutoshereka na huo ubatizo. Ulibatizwa na pasta fulani ukarudi kusikia tabia zake. Ukasikia tabia za yule mtu alikubatiza. Hiyo ubatizo yake hapana. Nimesharudia watu wengi. Nimeshabatiza watu wengi katika hali ya kurudia. Jina Bwana litukuzwe. Naona wale wanainua, mimi sijawahi. Habomagi, wewe nitakubatiza. Wamboi Gracious umebatizwa. Haya, hawa wameinua mikono. Mimi twice. Rose John, asante. Wakamash Mukamash amebatizwa. Resia Kiarie. Nyine tomae tonini. Ona ndiamenyaga nitakubatiza wewe. Eh? Yes, nigakũrinda, I will. Sijawahi. Kumbe we have a lot of people. Sasa unapokuja Kenya ujiandae, ni lazima nikubatize. Kama unataka kubatizwa, kama unaamini ubatizo wa maji mengi, I will do that. Na hakuna kitu unatoa, utakuja tu na nguo mbili ama tatu. Ile nguo utakuwa umekuja naye hauwezi kuingia na hiyo kwa mto, kwa sababu ni nguo mzuri. Nguo ya kuingia kwa mto, utatafuta ile nguo pengine unavaaga weekdays. Hiyo ndio ya kuingia kwa mto. Na huwezi kubatizwa na trouser. Na huwezi kubatizwa na nguo fupi. Hebu nitoke hapo kwa ubatizo nisipotee ile line nilikuwa napitia. Maandiko inasema, amesema hivi, baada ya siku mbili nitafufua. Nilikuwa hapo kwa kufufua. Kuna watu wengine karama zao zinafufuka katika ubatizo. Amen. Unapowekwa kwa maji, karama zako zinachipuka. Siku ya tatu atainua, siku ya tatu atainua, nasi tutaishi mbele zake. Siku ya tatu atatuinua na sisi tutaishi mbele yake. What does it mean? Inamaanisha kwamba unapoitwa mahali tulianzia, njoo tusemezane, ukatii sauti na ukakuja, ndiposa tukaweza kusemezana na yeye. Akaweza kufufua kazi yake ndani yako. Sasa uko tayari kutumika. Sasa atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Kwa hivyo sasa tumepewa funguo na stakabadhi za kuweza kusimama mbele za Bwana na kuongea na yeye na kusemezana na yeye, maana tumerudishwa katika njia Ambayo tulikuwa tumeitoka. Anasema hivi na mstari wa 3, nasi na tujue naam tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi. Tunapofanya mambo haya tufahamu na tuelewe, tuzidi kumtafuta Bwana, maana kuja kwake ni kama asubuhi. Jina Bwana litukuzwe. Watu wengi Kristo akirudi kama waleo ni Wakristo, ni wachungaji, ni manabii, ni mitume, wataachwa. Maana watu wengi wana wokovu wa Jumapili, true or false. Ninashukuru sana Mungu alileta hii program ya kukutana hapa siku mbili kwa usiku, yaani tunakutana mara mbili kwa siku moja. Nashukuru sana maana mtu wa kutenda dhambi, niliwaambia nyinyi mnabahatika kuliko hata washirika wa kwetu kule kanisani pale Mlima. Maana wengi wako shughulini zao, lakini wewe mahali pako pa kazi injili na kufuata hapo. Hata kuna wengine sahii wako kwa kitanda na injili na wapata kwa kitanda. Kwa hivyo mtu wa kanisa la Pillar of Heart kwenda kutenda dhambi ni kwa hiari yako, ni kwa hiari yako. For sure, let us talk the truth. John Olemaina, let us talk the truth. Mtu ambaye ni mshirika wa Pillar of Heart Worldwide Church kwenda kutenda dhambi ni kwa hiari yako. Ĩnĩguo ikana tiguo Ruth Njoroge, Jeremiah, niguo kana tiguo Teresia Kiarie, ni kweli ama ni uongo? Atukuzwe Bwana. Ruth Eugenes, am I talking the truth? Uchunge sana Pillar of Heart Worldwide, usikose mbinguni, kwa sababu ukikosa mbinguni utaelezea sababu ya kukosa mbinguni, utaelezea. You will, Mungu atakuuliza Pillar of Heart Worldwide Church, hebu kaeni hapa. Pastor alikuwa anakuja siku ngapi kwa wiki? Mnasema alikuwa anakuja saa 9. Alikuwa anakuja saa 6:30. Alikuwa anakuja saa 2. Hiyo itahesabiwa ni mara ngapi? Sasa wewe utasema ulipata namna gani kwenda kufanya dhambi kuanzia saa 9 asubuhi mahali tuliachana na wewe. Sasa hii network inasumbua kwa nini? Jina la Bwana litukuzwe. Leo shetani anatuletea ubishi kweli, lakini injili lazima iendelee. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati ambapo umeokoka na neno la Bwana utalipokea only on Sunday, possibility yako ya kurudi chini inakuanga hai sana. Lakini sisi tuko hapa every day. Tuko hapa every day. Twende pale katika mstari wa 4. Maandiko inasema, Efraimu nikutendee nini? Wakati huu unapokamilika, mpendwa. Wakati huu unapokamilika, maandiko inasema nikufanyie nini? Hebu sikiliza. Inasema hivi, Efraimu nikutendee nini? Yuda nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenyu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Oh Jesus, this is great. Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Sikiliza, hukumu ya Mungu itatokea kama mwanga, vile ambavyo mnapatanga mwanga imetokea namna hii. Hapo huko hakuna giza, huwezi ona. Itatokea kama mwanga. Amen. Kwa hivyo itakapotokea kama mwanga, watu wengi hawatakuwa wamejiandaa. That's why anasema nirudieni. Na kama kuna kitu kizuri dunia hii ni kukaa ukiwa on the safe side.
Oh Jesus, network. Hallelujah. Maandiko inasema atakuja kama mwanga. You see, kuna wakati kunakuwa na giza, but all of a sudden mwanga inashuka. Na ndiposa Mungu, sababu hapendi kumaliza kizazi chake. Mungu anapenda watu wake sana, anatupenda. Sisi ni kipenzi cha Mungu, ni kipendeleo chake sisi. Ndiposa being on the safe side ni kukaa katika hali ya kumrudia Bwana na kutoka katika dhambi. Na ndiposa karama zako zifufuke, uendelee, tuendelee kuinuliwa, tuendelee kubarikiwa, tuendelee kupanuliwa, tuendelee kuingia katika mahali ambapo baraka za Bwana zimehifadhika. So anasema hivi, maana natafakari fadhili wala si sadaka. Sikiliza hapa, sikiliza hapa na utege sikio kwa umakini sana. Mstari wa 6. Wale watu ambao mnafikiria dhambi inaweza kufunikwa na sadaka, woishe, woishe na kuhurumia sana. Mamake John, asante sana kwa jibu mzuri. Umejibu mtu hapo. Mwalimu mzuri sana wa kujibu maswali. Atukuzwe Mwokozi. Wewe ambaye unabebana na sadaka kubwa, unabebana na mbuzi, unabebana na ng'ombe, eti ya kwamba hizo zitaweza kumaliza na kususha ukali wa dhambi zako, ni uongo, ni maheni. Sadaka inaitwa a free will offering. Kuna kitu kimekubalika. Kitu kimekubalika ni dhabihu peke yake. Dhabihu. Kuna dhabihu na kuna kitu kinaitwa free will offering. Sasa ile sadaka ingine unabeba ati hii sadaka nimeenda ni ya kunimaliza dhambi, maheni. So, mstari wa 6 unasema ni nini Mungu anapenda sana? Sikiliza. Maana nataka fadhili. Maana nataka nini? Maana nataka fadhili wala si sadaka. Sikiliza. Nataka fadhili wala sio sadaka, kwa sababu watu wameendelea kutenda dhambi. Wewe unakunywa pombe for the whole week, lakini kwa sababu Sunday unajua vile unaenda kufanya, unakimbiza sadaka iweze kuosha hiyo dhambi ulikuwa unafanya kukunywa pombe, na unafanya katika hali ya kuelewa, ni maheni. Hiyo sadaka hata upeleke, hata ufanye nini, hata ufanye nini, hata ufanye nini, hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Anasema nimewaonyesha manabii na mitume maneno ya kinywa changu, nimewaonyesha neno langu. Anasema hivi, sikiliza, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Kabla ya kupeleka hizo sadaka za kuteketezwa, unajua Mungu? Do you know God? Kujua Mungu ni kusema nini? Kujua Mungu ni kujua Mungu na kujua kanuni zake. Kujua Mungu ni kujua Mungu na kujua sheria zake. Merebogwa. Kwa hivyo anasema sana kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Na mimi nikifundisha hapa, unaenda kufundisha watu, hautaki watupee masadaka, hautaki watupee nini? Hiyo ni uongo, ni upuzi na ni upagani. Kwanza, jambo la kwanza, mjue Mungu. Unapomjua Mungu, utatoka katika vifungo vyote vile ambazo zimekufunga wewe. Na siku moja utasimama na kusema, Pastor Kiongo, kumbe ulinifundisha jambo ambalo mpaka wa leo ninakula kama kosi. Nimekwambia mara ngapi, you cannot be able to bribe God. Mungu sio askari. Unampelekea hongo, gari iko excess ndiposa upite. Hiyo ni uongo. Jambo la kwanza, umjue Mungu kabla ya kuleta sadaka za kuteketezwa, ya kuteketeshwa. Hello? Can somebody say amen? Hebu nione kama kuna mtu anashika kitu. Unajua ni vizuri wakati mtu anafunza Ni vizuri mwalimu akifunza darasani ajue kana kwamba kuna watu wanashika kitu. Let me see kama kuna mtu anasaidika leo. Mnisamehe sana, mimi sina mazoea ya kuhubiri nikikunywa kitu. Ni venye kozi inaniandama sana. Hata sipendi kuhubiri nikikunywa kunywa. Sionangi ikiwa discipline ama kukurakura. Sionangi ikiwa discipline. As to me, that is me. Praise the Lord. Eh? Maandiko inasema vizuri sana. Na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Mstari wa 7 unasema, lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huko wameitenda mambo ya hiana. Watu wengi, si mimi nimeandika Biblia, watu wengi wamevunja agano la kumjua Mungu, wameweka sadaka za kuteketezwa mbele. Ndiposa kanisa limejawa na shida, limejawa na upuzi, limejawa na uongo, limejawa na watu wanauza majembe, eti ni jembe ukilima nayo shamba yako itazaa mahindi, itazaa mahadha mahadha. Hiyo ni upumbavu. Ti shamba lako halizai mapato mazuri. Pasta wenu anakuitisha, anakuambia ukuje na 10,000 za kununua jembe, na hii jembe ukienda kulima naye shamba yako, hiyo shamba itazaa mahindi bilibili. Wewe wacha upuzi. Hiyo 10,000 enda ununue fertilizer ya CN, enda ununue sumu ya mbuzi lori mzima, chimbua mashimo vizuri, weka fertilizer ya CN, weka kundi mzima la manyua ya mbuzi, panda mahindi, funika mchanga, wacha mwenye mvua aachilie mvua. Ile mahindi itatoka hapo mpaka watu wa kilimo watakuja kukutafuta. Ninyi hamjui ile upuzi iko siku hizi. Praise the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. Let me teach you the truth. Let me teach you the word of God, because the word of God, this is the only true word that will deliver you from any captivity of the devil. Ti pastor, mchungaji, mtu wa Mungu, saba yangu hiyo muhula ilipita haikutoa mahindi. Leta 10,000 na hii jembe usionyeshe moto. Hii jembe ukimaliza kulima unaweka kwa gunia. Hii jembe ulime naye, hiyo shamba itazaa mahindi baka itajaa lori. Na ndiposa watu wengi wanamchukia Mungu, kwa sababu akiuziwa jembe aende alime nayo shamba ikatae kutoa mazao, yeye anaona afadhali kwa chang'aa. Ndiposa kuna walevi wengine unawahubiria wanakwambia kanisa siwezi kanyanga. Ukifuatilia kumbe alifanywa kitu ambacho akamchukia Mungu. Tuna kazi ngumu sana wachungaji wanaohubiri Injili. Injili ya siku hizi tuna shida sana, lakini nashukuru Bwana maana Mungu ametupa kibali kingine kimezidi mawazo na neema ya mwanadamu. Amen. Si ni ukweli? Si nilikwambia mwingine ati anapeleka suruali ya ndani, eti mzee ameshindwa na kibarua ile ya wazee. Pastor anamwambia enda ulete suruali ya ndani ya mzee wako, enda ulete boxer. Akienda kupeleka boxer anashughulikiwa kwanza. We, si uache upuzi wewe bwana. Unajua mimi kuna mambo ingine unaniambia nitakunyorosha kofi. Kwenda ununue unga ya kusiaga. Kwenda ununue supu ya ngamia. Patia mzee akule ashibe. Wacha upuzi. Jina la Bwana itukuzwe sana. Tuache upuzi tafadhali. Wakristo tafadhali tuache upuzi. Na waomba tafadhali. Tukue Wakristo ambao ni decent Christians. Let us be decent Christians. Let us stay in a manner way in the kingdom of God. Mchungaji Pastor Ruth, eh? Pastor Ruth Davis, God bless you so much.
Maandiko inasema hivi ninapoendelea kutamatisha. Anasema hivi mstari wa 7, lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huko wameitenda mambo ya hiana. Unaona, watu wengi wamevunja agano la Mungu kama vile Adamu na Eva walilolivunja pale katika bustani la Edeni. Wanataka kufuata mambo ya hiana, yani mambo ya upagani, mambo ya uongo, mambo ya miracle, the fake miracles. Wanataka wafuate the prophets of doom. Unataka ufuate unabii wa uongo. Unataka upatiwe unabii ili hali wewe umejawa na uchafu. Wewe unaweza kukulia kwa sahani chafu. Ile sahani chafu ulikulia jana imeshinda na mainzi. Unaweza kupakuliwa hapo jioni chakula? Hapana. Je, nitatoa prophecy namna gani juu yako na wewe mwenyewe umejawa na dhambi? Si kwanza utubu na usimame katika usawa wa Mungu. Wakati prophecy inaposhuka itafanya kazi juu yako, maana wewe ni kiumbe safi mbele za Bwana. Am I teaching? Am I teaching? Mtu mmoja aseme amen. Maandiko inasema hivi, Gileadi ni mji wa hao watendao maovu. Gileadi ni mji wa wao watendao maovu, umetiwa rangi ya damu. Sasa wewe ujiulize, uko katika huo mji wa Gileadi ambao umetiwa rangi ya damu? Nashukuru sana kanisa la Pillar of Heart Worldwide Church. Tuna watu wamebadilishwa na neno. Mam Twen, are you still here? Tume watu wamebadilishwa na Bwana. Watu wamejua injili ya Bwana. Watu wametoka katika madanganyo. Watu waliopoteza maelfu ya mafedha. Watu waliopoteza vitu vya bei sana. Leo hii wamesimama na kusema na kutangaza, I am the only true prophet of my own life. Na hiyo ndiyo msemo wa kanisa hili. Pascaline Modhanga, huo ndio msemo wetu. You are the only true prophet of your own life. Emily, you are the true prophet of your own life. Those other prophets, wacha wakikutabiria tayari ukuwe umejitabiria. Asante sana Mam Twen. Neville Kips, unasikia haya? Sasa wewe jiulize, uko katika huo mji wa Gileadi ama wewe ni mmoja wale watakaotii neno la Bwana lile limesema njoo tusemezane? Where are you? Where are you standing? Dimere mweni. Mimi nataka nijue wewe uko upande wa wale wametii sauti ya Bwana wakati amesema njoo tusemezane, maana nitafufua mpaka karama zilizo ndani yenu. Ama wewe ni wale watu wanaishi katika Gileadi, mji ambao umepakwa damu, watu waliokosa kutii sauti ya Bwana kama vile ilitendeka katika bustani la Edeni. Adama na Eva mkewe wakawekwa, wakaambiwa na Bwana, mtafuata njia hii, mtafuata njia hii, lakini wakakataa kufuata hiyo njia, wakafuata mwongozo wao, wakakubali kuwa confused na shetani. Watu wengi, kwa nini tumekubali kuwa confused? Nataka tutoke katika kile kitengo cha kuchanganyikiwa, tusimame katika ukweli wa Mungu, naye Bwana atatushindania, atatupigania. Tutoke katika mji wa damu. The door is open. Kuja kwa Mungu akuoshe, akubariki, akusimamishe, akupiganie, akutendee mambo ambayo ni ya agano, akutendee mambo ambayo ni ya ajabu. Ushindi wa Bwana utazidi kudhihirika juu yako. Praise the name of the Lord. Usikubali tena kuishi katika kifungo. Usikubali tena kutotii sauti ya Bwana. Anasema njoo tusemezane. Mimi nataka ukimbie kwake, mwambie Baba, mimi hapa nimekuja, nataka pia tusemezane na wewe. Atakusikiliza, maana ni Mungu wetu na ni Baba yetu, atusikiaye pasipo na pingamizi yoyote ile. Tina Princess, you are the true prophet of your own life. Prophesy the best things in you. Prophesy kwa watoto wako, prophesy kwa familia yenu, prophesy kwa kazi yako, prophesy kwa mambo yote uyatendayo. Niĩ nyendaga rĩrĩa ngaima thĩ ĩno ngatiga mũtuĩte ciana cianyu the prophet of their own life. Praise the name of the Lord.
Ile itiguo, na itakuwa jambo la baraka sana. Ni wangapi tutatii sauti ya Bwana? Nataka tumalize jambo hili kwa kusema hivi. Na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamuoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wana Ngai. Niseme ama nisiseme sasa? Can I go further? Si mtasema kuna mtu ninarushia makombora hapa. Maandiko yanasema na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamuoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeayo Shekemu, naam wametenda mambo maovu sana. Kama vile unavyoweza kupita kwa njia fulani, wakora wakupige ngeta, wakunyang'anye mali yako, hivyo ndivyo vikundi vya makuhani. Makuhani ni nani? Makuhani ni wachungaji. Wanavyokuona Teresia Kiarie umetembea kwa kanisa yao, wanavyokuona Martin Kariuki umetembea kwa kanisa lao, wanaanza kukumezea mate kile kiko ndani yako. Ni kanisa ngapi unaweza tembea pastor akose kukuomba namba za simu? Wewe msichana uliye mzuri mrembo. Reka twariema. Have you ever experienced that? Umeenda kutembea in a certain church, mnaambiwa muache mpeane namba. Baada ya kukaakaa unasikia umepigiwa simu, habari yako Bwana asifiwe sana, ulitutembelea kanisani. Wewe hata ulisahau, ulitutembelea kanisani na tukaona wewe ni mtu wa baraka. Sasa nimepiga kukufuatilia nikiuliza kama unaweza kupatikana tena ama tunaweza kukutana mahali tukunywe kahawa. Kwani kwako unakunywanga mchanga? Kwako unakunywanga mchanga? Si mimi nimesema. Sio mimi nimesema. Ni wachungaji wangapi mmepata online? Let us talk here. Wachungaji wangapi tu ulitembea mara moja hapo online? Ukatembea hapo online, ukatembea hapo online ukapata pastor. Ukasema amen. Ukasema amen, amina ya Yesu. Baada ya hapo saa hii amekusumbua mpaka unashangaa utafanya nini? Kwani mimi nimeshawahi kuandikia inbox? Amen. Hallelujah. Kuna mtu analia hapo, ni nani? Hebu nione kama ushawahi kutwa inbox. Hele Muriithi, nataka nikuombee saa hii. Uniandikie WhatsApp Hele Muriithi, nitakupatia ile maombi utakapoomba, nitakapokuombea ombi hili. Rudia nyuma yangu Hele Muriithi, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nataka unihuishe tena, imani yangu uifanye jipya, nataka nirudi katika njia zako kama hapo mbeleni. Nipe nguvu ya kuomba, nipe nguvu ya kufuata neno lako, nipe nguvu ya kutoka katika njia ambazo zinaelekea Shekemu. Unibariki, uniinue na uniwezeshe kwa sababu ya nguvu na utukufu wako. Imani yangu kutoka leo imefanywa jipya na sitarudi nyuma, kwa sababu Mungu yu pamoja nami. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini. Sema amen. Utaniandikia kwenye WhatsApp yangu, hata kama sitakujibu saa hii, nitakupatia ile maombi utakayoomba, na baada ya siku 3 peke yake you will be strong more than before. Haya, tulikuwa kwa kuinua mikono, sijaona. Oh, nimeona message hapa zinakuja. Oh my God.
Heri Mureithi, I declare a fresh anointing upon your head in Jesus' name. Hapo ndipo sasa tulikuwa mstari wa 9. Kama vile watu wanavyopiga ngeta, vile wakora wanakungojea kwenye chochoro, imekuwa hivyo katika makuhani wa Mungu. Wanangoja watu wa Mungu ndiposa wakaweza kuwapiga ngeta na kuwamaliza na kunyakua vitu vyao na kuenda nazo. Ndiposa unasikia kila wakati ni mbuzi ya mwili umwe. Tutoke hapa tuende mstari wa 10. Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa huko. Hebu sikia. Katika watu niliowaamini, katika watu niliowatarajia, watu wa Israeli, taifa ambalo nilikuwa nimesema ni taifa langu. Mungu anasema hivi, katika taifa la Israeli. Can I go further? Si mulikubalisha tu tumalizie na huu mstari. Stella wa Moyo Gethegia, si mulikubalisha tumalizie na huu mstari unasema ya kwamba katika nyumba ya Israeli nimeona nini? Katika nyumba ya Israeli, soma hapa. Soma hapa. Inasema mstari wa 10, wale wamekuja saa hii ni Hosea 6 mstari wa 10 tunamaliza. Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa huko. Uzinzi umeonekana katika Efraimu, Israeli ametiwa unajisi. Tena e Yuda, wewe umeandikwa mavuno, hapo nitakapowarudisha wafungwa watu wangu. Sikiliza, mahali ambapo tulitarajia kutatoka mambo mazuri. Amen. Sasa nimeona uovu katika wale watu niliotarajia watasimama katika ukweli. Mimi ninaomba tuwe Wakristo ambao hakuna uovu utakapopatikana ndani yetu. Nani anasema amen? Mimi naomba tuwe kanisa ambalo Bwana atakapohitaji kututumia tuko tayari, ndiposa tukatumike na yeye. Hebu tuombe. Tunakushukuru sana Bwana wa majeshi kwa neno lako ambalo umetupa siku hii. Uinuliwe na utukuzwe. Najua kuna wengi wamebadilika. Hata kuna mmoja wetu Heri Mureithi ameinua imani yake na kuibadilisha. Wewe na wewe Baba umemtia nguvu. Fresh anointing katika maisha yake. Naomba umzidishie neema. Wale wote wamesikia neno hili Baba, naomba liwafanyie kazi. Na wale watakuja kusikiliza baadaye pia naomba liwafanyie kazi. Wacha neema yako izidi kudhihirika juu ya watu wako. Wacha ushindi wako uzidi kuonekana juu yao. Wafungulie milango, watimizie mahitaji yao yote. Wacha utukufu wako ambao hauna mwisho ukaonekane juu ya kanisa hili Baba. Wainue, wasaidie kuwa watu ambao watakutii. Tukufuate wewe, tutende jinsi upendavyo. Tunajua tuna kile ambacho umetuahidia ambao ni ufalme wa milele na milele. Baba, tusaidie tusifuate the wrong direction, lakini tufuate njia iliyo ya kweli. Tusifuate njia ya Askedoni, tufuate njia ya utakatifu, tufuate njia ya ukweli, tufuate neno la haki, litukomboe, litufungue, nasi tutende kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo. Tutakapopatana tena na hawa wapendwa katika ibada ya saa 9 na dakika 10 katika maombi ya asubuhi, saa 6:30 katika neno la mchana, tutakutukuza, tutakuinua kwa utukufu wa jina lako. Bariki kazi ya mikono yao, bariki mfuko yao, wajaze na fedha, maana wewe ni Mungu uwezaye. In Jesus name tunaomba na hata kuamini. Hebu tuseme amen. Tuseme amen. May the good God bless you so much. Bwana aweze kuwatenda mambo mema na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Pastor Kiongo, nimeokoka na mpenda Kristo. Yeye ni Mungu kwangu, nampenda sana.